Kwa Yesu. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea huyu Yesu, amenitendea naimba. Amenitendea Bwana Yesu, amenitendea.
Oh, natondi yo mono. Haleluya, natondi yo mono. Ame, ame. Nakumisi ye Nzambe munene. Haleluya, na pombolio papaye yokumama. Haleluya, natondi yo. Oh, nakumisi yo Nzambe munene. Haleluya, na pombolio papaye yokumama. Haleluya, natondi yo. Natondi yo mono. Haleluya, natondi yo mono. Amen. Oh, natondi yo mono. Haleluya, natondi yo mono. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Naruka ruka sababu nimeokoka. Yesu akija Sayuni nitaingia papaye. Naimba sababu nimeokoka. Yesu akija Sayuni nitaingia papaye. Sayuni nitaingia. Nitapata yote hapa duniani na kule mbinguni, uzima wa milele papaye. Sababu nimeokoka. Yesu akija Sayuni nitaingia. Naimba sababu nimeokoka. Yesu akija Sayuni nitaingia papaye. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu. Nani ameona ushindi wa Bwana? Nani ameona ushindi wa Bwana? Ainue mikono. Bwana. Nani ameona ushindi wa Bwana? Ainue mikono. Nani ameona ushindi wa Bwana? Ainue mikono. Nani ameona ushindi wa Bwana? Nani ameona ushindi wa Bwana? Ainue mikono. Nani ameona ushindi wa Bwana? Ainue mikono. Nani ameona ushindi wa Bwana? Nani ameona ushindi wa Bwana? Ainue mikono. Nani ameona ushindi wa Bwana? Nani ameona ushindi wa Bwana? Nani ameona ushindi wa Bwana? Ainue mikono. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Hallelujah. Yes. Ni wakati wa kuingia kwa maabudu. Jitayarishe tunapoenda
Enda kumwabudu Bwana, mwabudu kwa moyo, mwabudu kutoka ndani.
Yes.
Mwabudu akapate kuweza kukuona na kukuhisi. Yeye ni muweza wa yote,
Yes.
anastahili sifa na heshima.
Ndiyo Bwana.
Yeye peke yake anastahili kuabudiwa.
Yes.
Asante Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Wewe umeziumba mbingu, tena ukaiumba nchi. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Ukamuumba mwanadamu tena kwa uweza wako. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Duniani kote hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna mwingine wa kufananishwa nawe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uweza, unastahili wewe peke yako kuabudiwa. Tazama Bwana, umeyatenda yaliyo mema maishani mwetu, umetupa nguvu na uwezo, umetubariki, umetuponya. Tazama Bwana, umetukinga na mengi maishani, tumekutana na mitihani mbalimbali. Yesu, umetuepusha nayo, umetuwezesha na Baba kutugusa kwa uwepo wako, na ndiposa Bwana tumekusongelea hata jioni ya leo. Tuko katika mkutano huu kwa ajili ya kufanya mkesha wa maombi mahali hapa, tupate kuzidi kuliinua na kulisifu jina lako. Wewe uliye Mungu mkuu, tazama kusanyiko hili lote Bwana linakutarajia, linakutazamia na linatazamia kukuona.
Hivyo Mungu tunakusihi kapate kuweza kuangaza macho yako Bwana ndani ya kusanyiko hili. Onekana Baba kwa hoja ya kila mmoja wetu. Tazama Baba walio wadhaifu katika viungo vyao na wale waliodhoofika rohoni. Yesu tunakuita ukapate kuweza kuonekana mahali hapa. Watu ukaguse kila mmoja wao wetu Yesu mahali hapa. Wote walioacha sehemu zao za kupumzika kwa ajili ya wakapate kuweza kufika mahali hapa. Yote ni kwa utukufu wa jina lako. Wacha Bwana isiwe ni bure, bali kukawe na jambo litakalotendeka katika ulimwengu wa kiroho. Umesema kwamba tukeshe tukiomba ili tusije tukaingia majaribuni, maana hatujui siku utakaporudi mwana wa Adamu. Nasi Bwana tunazidi kunyenyekea miguuni pako, tunakabidhi ibada hii mbele zako. Wacha ukazidi kuitakasa na kuitakabari. Onekana Baba kwa ajili yetu, onekana Baba kwa ajili ya wana wetu, onekana hata kwa ajili ya wake zetu, onekana Baba kwa ajili ya wazee wote, maana wewe peke yako Yesu ndiwe muweza. Tazama Baba, tumekuja kwako tukiwa na mizigo, tunahitaji ikapate kuweza kutuliwa kwako. Umesema Baba, wote wanaosumbuka na kulemewa na mizigo wafike kwako ili ukapate kuweza Bwana kuwapumzisha. Nasi tumekuja kwako ili ukatutendee. Wacha usituache jinsi tulivyo. Tazama Baba, wengi tumepigwa na upepo na hata Bwana kukosa mwelekeo. Tunakuhitaji Mungu, Roho wako Mtakatifu akanene nasi. Wacha ukatuguse mara nyingine tena, ukapate kuweza kuwafufua walio wafu, ukapate kuweza kuwainua waliolala, ukapate kuweza kutusaidia Baba, ili tukapate kuweza kuwa hai kiroho. Na kushukuru Yesu kwa uweza wako. Asante kwa kuwa ndiwe Mungu mkuu. Asante kwa kuwa utasimama pamoja nasi. Asante kwa kuwa Baba umesikika mahali hapa. Asante kwa kuwa tumeona mguso wako. Asante kwa kuwa Baba tumeona uwepo wako. Yesu nakushukuru, nazidi kusema ni asante. Tazama Baba, ni wakati na majira ambapo Yesu tunazidi kukabidhi kusanyiko hili mikononi mwako. Ni wewe pekee Yesu tuinuaye, ni wewe pekee Yesu ambaye Baba unatufadhili, ni wewe peke yako Yesu ambaye unatusamehe, maana kama sio kwa wewe tungepata wapi ukombozi? Hivyo Bwana tunazidi kunyenyekea miguuni pako. Wacha damu iliyomwagika msalabani, damu inenayo mema kwa ajili ya watu wako, ikapate kuweza kunena mema juu ya kusanyiko hili. Kasimame kwa ajili ya watenda kazi mahali hapa. Tazama Baba, vitengo vyote vya utawala, Yesu kapate kuweza kusimama. Mungu wainue kwa njia zako, maana hawawezi bila wewe. Tazama Baba, ninakabidhi wazee wote, kawape hekima ya maamuzi, kawape hekima ya uongozi, neno kawape hekima ya kutawala, kwa maana Baba, pasipo hekima yako, tazama shetani atachukua nafasi.
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Nasi Bwana tunakataa nguvu zake, tunasambaratisha kila uovu wake, kila anachokipanga kinyume na ndoa zetu, kila anachokipanga kinyume na uongozi wa kanisa hili, tunavunja na kuharibu nguvu zake zikapate kushindwa katika jina la Yesu.
Sambaratisha. Oh yes. Ndio Yesu. Vunja.
Baba, tunakualika mahali hapa, wacha ukachukue nafasi ya kwanza, ukatawale ndani ya mioyo yetu, kawaongoze wote watakaotumika na wakabidhi mbele zako Bwana. Tazama mbele yetu kuna vipindi vingi, na vikabidhi kwako Yesu, ukavitawale. Onekana wewe kuanzia mwanzo hadi tamati na
Kana Bwana.